Kwa majina naitwa Frederick Mushi, ni afisa tabibu katika hospitali ya Mtakatifu Elizabeth. Niko katika kitengo cha tiba na matunzo. Katika kitengo cha tiba na matunzo tunatoa huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama mjamzito na mama anayenyonyesha mwenye maambukizi ya VVU kwenda kwa mtoto wake. Na sasa tutajiuliza, hivi huyu mama tayari ana maambukizi ya VVU, ni jinsi gani kweli anaweza kazuia huyu mtoto wake aliye tumboni wakati wa kujifungua, wakati wa kunyonyesha asipate maambukizi? Hili swali bado wengi linakuwa lina utata. Lakini ni kweli kabisa tumeweza kuona, kwa sababu hizo huduma tunazitoa hapa kwetu kwa asilimia zaidi ya 98, huyu mama akiweza kuzingatia matibabu kama tunavyoshauri na tunavyoelekeza, bado ana uwezo mkubwa kwa zaidi ya asilimia hizo kumzuia mtoto wake asipate maambukizi. Tumeona huyu mama tayari ambaye ana maambukizi ya VVU anaweza kumwambukiza mtoto wake kwa asilimia 10 hadi 15 wakati akiwa tumboni, na asilimia nyingine 10 hadi 15 wakati kujifungua, lakini asilimia 5 hadi 20 wakati anamnyonyesha huyu mtoto. Tunaona hii asilimia 5 hadi 20 imeenda hadi juu zaidi kwa sababu kwamba unakuta yule mama kwa kipindi anachonyonyesha ni kipindi cha muda mrefu. Lakini bado mama huyu akiweza kuzingatia maelekezo vyema, wengi kabisa wanawazaa watoto ambao ni wazima, hawana maambukizi, na watoto wao wanakuwa na wanaendelea vizuri kama watoto wengine ambao wamezaliwa na mama ambao hawana maambukizi. Sasa niseme tu ni kwamba kwa sababu huyu mama ambaye ana maambukizi ya VVU tunapomgundua huyu anayenyonyesha na ni mjamzito, tunamuingiza kwenye hizi kliniki za tiba na matunzo na tunatoa ushauri wa kuzingatia matibabu yake. Lakini kuna visababishi vichache ambavyo vinaweza kusababisha huyu mama akamwambukiza mtoto wake. Tunasema labda mama amekuja yuko kwenye stage ya ugonjwa wa mwisho. Tumepima zile kinga zake ziko chini sana, CD4 ziko chini sana, au tumepima wingi wa virusi tukakuta wale wadudu wako wengi sana na huyu mama hakuanza dawa. Tunasema huyu mama ana risk fulani ya kuweza kumwambukiza huyu mtoto. Lakini vile vile kama huyu mama tutamwanzishia dawa mapema na kumfuatilia kwa ukaribu kabisa, na mwisho wa siku hao wadudu wakapungua kwenye damu, bado kiwango cha maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kitapungua kwa kiwango kikubwa cha zaidi ya asilimia hizo 98. Lakini kuna sababu nyingine visababishi ambavyo vinaweza vikachangia mtoto akapata maambukizi. Kama tunasema mtoto anaweza kuwa na vidonda mdomoni, au mama zile chuchu zinaweza zikawa zimechanika na vitu kama hivyo, na bado wale wadudu kwenye damu ya mama wakawa bado wako wengi, kuna uwezekano wa aina fulani huyu mama akaweza kumwambukiza mtoto. Lakini kwa hii afua ambayo tuko nao tumeianza tokea miaka 2008 ya kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa kuanzishia dawa mapema, kutoa elimu ya ufuasi mzuri wa dawa, na mwisho wa siku aweze kufubaza virusi. Pamoja na hivyo vitu vingine vyote, wakiweza kufubaza virusi hadi kiwango cha chini, bado huyu mama ana uwezo mkubwa wa kumzuia mtoto wake asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tumeliona hili kwa sababu kwa kliniki yetu tumeona ni zaidi ya asilimia 98. Zaidi ya asilimia 98 ni kiwango kikubwa sana. Huyu mama anaweza akampata mtoto ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nashukuru sana.